Naye naibu rais William Ruto ameendelea kuongoza wafuasi na viongozi wa Kenya Kwanza kwa kampeni katika maeneo ya Kisii ambako ameendelea kupigia debe mpango wa kuimarisha uchumi kwa Wakenya wa mapato ya chini. Ruto akiwaahidi wakazi kuwa atashughulikia masuala ya biashara, bei ya mbolea na hata afya endapo atachaguliwa kuwa rais kufikia Agosti tarehe 9.
Lakini mimi nauliza nyinyi, mko na hiyo habari? Mko na habari ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Nyinyi mko chonjo mbaya sana. Na sasa mimi nauliza nyinyi Nyamira, unajua kuna wanaume wamepangana kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga sisi, watupangie ati nani atakuwa kiongozi wetu. Ati mnasemaje Nyamira? Ati Mabundu mnasemaje? Ati Mabundu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mumekataa kupangwa? So wale wako Nairobi kwa maofisi na mahoteli wanafikiria watatupanga, ati wanatupangia mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu ya kupangwa kweli? Wale ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale.